Naam, yes, mimi ni Yuda J na hii ni Simamia TV exclusive kabisa kwenye kiganja chako. Najua umesubscribe, umelike, umecomment. Tuko na mtumishi wa Mungu Mchungaji Nicodemus Mhangila Muhangila.
Mwahangila.
Mwahangila.
Yeah, Mwahangila.
Hongera sana kwa mdogo wako, anafanya vizuri sana, amepokelewa vizuri sana. Yeah. Brother, ulichelewa wapi?
Christopher Mwahangila ni mdogo wangu na kabla hajaanza kuimba amekuwa steady show wangu. Kwa mimi nimeanza kuimba kabla yake, nimezunguka nao. Kwa amekuwa stage show, amecheza step kwangu, lakini baadaye akaanza albamu ya kwanza. Tukaipeleka kipindi kile kwa Mamo, haikufanya vizuri sana. Akapiga ibada albamu ya pili haikufanya vizuri sana. Albamu ya tatu Mungu ni Mungu, tukaipeleka kwa Mbogo ikamtoa. Kwa mimi ninashukuru kabla ya yeye kuimba mimi nimeanza na nimetoka. Kwa hiyo napoona vijana wanaokuja nyumba yangu wanatoka, najua kumbe mafuta nilionayo yanafanya kitu.
Sawa, kuna waimbaji wamekuwa sio wavumilivu sana. Tunaona kama brother Christopher Mwahangila amepiga ya kwanza, amepiga ya pili na akazidi kwenda zaidi na zaidi. Anapiga kazi ya kwanza, ya pili, ya tatu, amkuja kutoka. Tunaona vijana sasa hivi wanatoa single moja, wanatamani kutrend, kutoka kimaisha, wanunue na gari, wajenge, waoe. Unafikiri nini kitu ambacho wanatakiwa wakielewe sana kwenye uvumilivu pamoja na huduma kiujumla?
Asante. Kwanza napenda kutaka kuambia waimbaji chipukizi wanaoanza kwamba moja, watambue uimbaji ni huduma. Na kama uimbaji ni huduma haitakiwi kukata tamaa. Kwenye huduma tukate tamaa. Kama mimi ni mchungaji ninaanza chini na kwenda, najua aliyeniita kuna siku nitatoka. Lakini kama kuna mwimbaji anachukulia uimbaji ni biashara, kwamba nikiimba tu nipate magari nipate nyumba, ni vigumu sana Mungu kumbariki mtu wa namna hiyo. Lakini mtu anapoweka huduma kwamba ninaimba kwa ajili ya kuwahudumia watu fulani, na Mungu akaona dhamira ule mwimbaji kwamba huyu ni mtumishi, lazima atamwinua ili aweze kufanyika baraka ndani ya nchi yake na nje ya nchi, kwa sababu hajaingiza biashara, ameweka ni huduma. Kwa hiyo nachowashauri waimbaji wanaoanza, asikate tamaa. Akikata tamaa itaonekana ni mfanyabiashara, lakini akivumilia itaonekana ana huduma. Kwa hiyo ushauri wangu waimbaji, aweke huduma kwanza, asitangulize biashara kwamba natamani nyumba, natamani magari, labda nimemuona mchungaji Mwahangila na drive ana nyumba na nini, na mimi nikiimba ndatoka hapo. Mungu hawezi kubariki hata siku moja.
Amen. Na tumeona sasa hivi waimbaji wengi wa sasa hivi wanatoa nyimbo moja moja, hawatengenezi album. Mkiwa ni Wakongo kwenye huduma, mnafikiri tasnia imevamiwa na nini mpaka hatuone sasa hivi kuwa na album, tunaona single moja moja, na nini kifanyike?
Asante, asante. Ile single moja moja ni mfumo wa tuseme biashara ya muziki. Sasa hivi tumetoka kwenye mikataba ya kuingia CD audio, hatuko. Kwa sasa hivi tunafanya biashara kwenye mtandao. Kwa hiyo kwa mfano mimi nina channel yangu ya YouTube ambayo sio lazima sana ni upload video nyimbo 8 albamu. Kwa hiyo napiga moja na upload, napiga moja na upload. Kwa hiyo ni mabadiliko tu ya kimtandao, au tuseme ulimwengu unabadilika, vile unavyobadilika tunaenda nao. Kwa hiyo sio kwamba ni vibaya kupiga single mbili, kulingana akipiga single ana upload, akipiga na upload, ile biashara ya kusema tunaingia mkataba sijui na Umoja Audio Mam sijui kina Mbogo ilishapotea, ambayo inatakiwa nipige nyimbo 8 au video yote albamu. Kwa hiyo sio dhambi, ni soko tu la kwenye mitandao. Watu tuna upload kwenye channel za YouTube ambao nikiupload nyimbo moja naangalia imekubalikeje, inaniingizia viewers, inanipa subscribe wengi. Kwa mtu una upload alafu baadaye napokuja tena napiga nyingine. Kwa hiyo niseme sio kwamba tasnia kwamba kama hii ni dhambi, hapana, ila ni mfumo tulionao, kipindi tulichonacho tunakwenda na wakati pia.
Shukrani sana. Huyo ni Pastor Nicodemus Muhangila, Mwangila, Mwangila?
Mwahangila.
Mwahangila.
Yes.
Nicodemus Mwahangila. Tuko naye hapa kwenye Simamia TV. Mimi ni Yuda J, nifuate kwenye Facebook na Instagram @YudaJ. Shukrani sana.